Aha, mambo ni moto kwelikweli bwana. Habari yako mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vanes, tume langu u mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo yana fresh, mambo yana barabara kama kawaida bwana. Niko hapa kuletea habari nzito kwelikweli, na hii ni habari ambayo imetufikia muda sio mrefu, na hii ni habari ambayo tunakumzungumzia Harmonize pamoja na msanii wa nchi ya Marekani ambaye afika jina la 50 Cent, yule aliimbaga Candy Shop. Hivyo basi kuna habari nzito kati yao, na pia vile vile hili ni jambo ambalo watu wengi wameshangaa kuliona katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi nami nitakuwa rasmi kukuletea katika masikio yako mpenzi mtazamaji wa channel hii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza maneno mekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya upate habari zote za Uptown na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo with Go to the Update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili, tunaweza kumzungumzia hapa Harmonize na pia vile vile tunaenda kumzungumzia 50 Cent. Na pia tukiwa wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi ipo nchi ya Marekani akiwa anafanya tour yake hiyo ya Harmonize World Tour, na pia vile vile mpaka dakika hii ashatembelea mikoa miwili ama ashatembelea vitongoji viwili vya nchi hiyo ya Marekani. Ametembelea Ohio na pia vile vile ametembelea na Texas. Hivyo basi siku ya tarehe 18 ndipo atapohamia pale katika mji wa Phoenix kupiga show yake nyingine kabisa mida ya saa 3 kamili usiku. Bwana huyo ni Harmonize ambaye anafanya mambo vizuri kweli kweli, na mambo ya upande wake yameweza kunyooka kwa kweli, yani mambo yamekaa mstari unayostahili. Hivyo basi kuna jambo ambalo Harmonize alilifanya siku ya juzi hapo likionyesha wazi kwamba mashehe wamekuja juu kweli kweli, kuonyesha wazi kwamba yeye ni kijana wa Kiislamu, inawezekana vipi afanye kitu ambacho alikifanya hiyo siku ya juzi. Nilikuwekea update nyuma ikionyesha wazi kwamba mashehe wamereact au mashehe wamekasirika kweli kweli kuona Harmonize amenunua cheni ambayo ina taswira ya Yesu, ukizingatia yeye ni kijana wa Kiislamu. Hivyo basi sio sahihi kwa upande wa mashehe na sio sahihi kwa upande wa dini ya Kiislamu. Hivyo basi mashehe walikuja kutoa ufafanuzi mzuri kuhusu swala hilo, kuhusu Harmonize kupata hiyo cheni yenye taswira ya Yesu. Lakini tunaona wazi kwamba Harmonize mpaka dakika hii hajatoa neno lolote kuhusu hiyo swala ambalo mashehe wameliongea. Tunasubiri mpaka kirudi hiyo mwezi wa kwanza mwakani, tutajua nini ambacho kinatokea ama nini ambacho kitajiri. Hivyo basi baada ya kununua cheni hiyo yenye takribani dola za Kimarekani kadhaa, ambayo ukibadilisha kwenye mfumo wa kipesa za Tanzania ni takribani dola milioni, ni takribani pesa za Tanzania milioni 350. Hiyo ni cheni moja pamoja na bracelet za mkononi na pia pamoja na eleni pamoja na pia na pete. Hivyo basi vyote hivyo vimegharimu milioni 350 pesa ya Kitanzania. Sasa kitu ambacho kimeshangaza bwana ni kuona watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu cheni hiyo yenye taswira ya Yesu. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakimwataki Harmonize na kusema kwamba yeye ni kijana wa Kiislamu, pia sio sahihi kuvaa hiyo cheni yenye mfumo ama yenye taswira ya Yesu. Waachie mambo hayo Wakristo na wenye dini yao. Pia wengine wanasema kwamba ni sahihi kwa mtu kama huyo kuvaa kwa sababu Mungu ni mmoja na watume wake ni wale wale ambao wamewatuma katika nchi hii ama amewatuma katika dunia hii. Hivyo basi mambo yamekuwa shagalabagala, watu wengine wanasapoti, watu wengine wanapinga kufanya hicho kitu ambacho amekifanya Harmonize. Lakini hilo sio jambo ambalo kuzungumzia leo. Leo tutaenda kuzungumzia kile kitu ambacho amekifanya mpaka watu wameweza kushangaa kuona kumbe aliiga mfano huo ama aliiga hiyo taswira ya Yesu kwenye picha ya 50 Cent ama kwenye cheni ya 50 Cent. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba 50 Cent ana cheni yake ambayo unaiona hapo upande wa kushoto ikionyesha wazi kwamba naye ina taswira ya Yesu. Yaani kwenye cheni yake hapo kwenye kidani kile inaonyesha kwenye una sura ya Yesu na pia vile vile macho yake kwenye hiyo cheni yanawaka taa. Na pia vile vile upande ule wa Harmonize ukiangalia kwa makini utagundua kwamba cheni hiyo ya Harmonize inafanana vile vile na cheni hiyo ya 50 Cent, na pia vile vile hata macho yake ya hiyo cheni kwenye hiyo taswira ya Yesu basi nayo yanawaka vile vile kama yanavyowaka kwenye cheni ya Harmonize. Basi Harmonize cheni yake imefanya copyright kabisa na cheni ya 50 Cent. Hivyo basi watu wamekuwa wakichanganya mada hii kwamba nani kamwiga mwenzake, 50 Cent ndo kamwiga Harmonize ama Harmonize kamwiga 50 Cent. Lakini leo tunaenda kudavulia vizuri nani amemwiga mwenzake na nani wa kwanza kuvaa cheni hiyo yenye taswira ya Yesu na nani wa kwanza kuvaa cheni hiyo yenye macho ambayo yanawaka usiku.
Sasa wa kwanza kuvaa cheni hiyo ni 50 Cent ambaye mwenye hiyo nchi ya Marekani na pia vile vile ni mtaalamu wa kuimba hip hop katika nchi hiyo ya Marekani. Lakini kwa sasa hivi tunaona wazi kwamba 50 Cent amestaafu muziki na anafanya shughuli zingine za kuact movie, lakini tunagundua kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye amekopi cheni hiyo kutoka kwa 50 Cent, na ndiyo maana cheni hiyo imeuzwa gharama kubwa kweli kweli, milioni 350. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba 50 Cent alikutana na Harmonize katika studio ya Swizz Beatz. Huyu ni producer ambaye watu wengi wamekuwa wakimtumia hususan katika nchi ile ya Marekani. Basi wasanii wakubwa wengi kama kina Justin Bieber, kina Kanye West, kina Jay-Z wamekuwa wakimtumia Swizz Beatz kutengeneza produce ama kutengeneza beats za ngoma mbalimbali za wasanii wakubwa. Lakini Harmonize alikutana na 50 Cent katika studio hiyo ya Swizz Beatz katika nchi hiyo ya Marekani, na pia vile vile akaipenda hiyo cheni ambayo alivaa 50 Cent, na ndio maana akaenda kumwomba aweze kufanya mfano kama alikuwa mwenye cheni yake 50 Cent. Hivyo basi 50 Cent alimkubalia kwa swala la kwambia nenda katengeneze cheni kama ya kwangu, lakini gharama percent utanilipa mimi kama mimi. Hivyo basi Harmonize ameweza kulipa milioni 350, lakini tunavyosikia kwamba kwa upande ule wa Harmonize, kwa upande ule wa 50 Cent ameweza kulipa milioni 50 pesa za Tanzania. Ukizibadilisha kwenye dola utaweza kujua ni dola ngapi ameweza kumlipa 50 Cent kuomba kuiga mfano wa hiyo cheni yake ya picha ya Yesu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa hawalijui. Hilo basi nimekuletea kama ni update na kama exclusive kwenye masikio yako kwamba ujue basi kwamba 50 Cent amelipwa na Harmonize ili mradi tu cheni yake iweze kukopiwa na mfano ule wa cheni ya Harmonize. Bwana, hilo ni jambo kubwa kwelikweli kwa Harmonize kukutana na msanii mkubwa na pia vile vile kumuomba aweze kuiga mfano wa cheni yake yenye taswira ya Yesu na macho yake yaweze kuwaka. Moja kwa moja ni jambo la kushangaza, ni jambo moja la furaha kwa upande ule wa Harmonize. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize anazidi kutanua wigo wake na anazidi kukutana na watu maarufu na anazidi kukutana na wanamuziki wakubwa katika gemu la muziki la hapa duniani. Hivyo inaonyesha wazi kwamba kuna collab kati yake yeye Harmonize pamoja na 50 Cent inaweza ikatokea, ama kati ya Harmonize pamoja na Justin Bieber. Kuna kitu hapo kimetokea kati ya Justin Bieber ama kati ya 50 Cent. Hivyo tusubiri tuone ita nani atakuwa akitengeneza ngoma na Harmonize. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kuiga cheni ambayo amevaa 50 Cent. Kuna huyu hapa kwenye la Dimoso Kulu anasema kwamba Harmonize wewe ni mtu mbaya mpaka una copy. Pia kuna mwingine huyu hapa anafika kwenye la John Mbeke anasema kwamba Harmonize nakuelewa sana kaka, kazi kazi. Kuna mwingine hapa anafika kwenye la Innocent Mvayange anasema kwamba Harmonize wewe ni copyright na 50 Cent. Pia kuna mwingine huyu hapa anafika kwenye la Melissa Daudi anasema kwamba 50 Cent pamoja na Harmonize fanyeni ngoma basi, sio mnaigana cheni tu. Pia basi comment nyingi sana upande huu wa Instagram. Pia vile vile itapendeza zaidi kunayo kutoka comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzaje swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Bye bye. Usisahau kubonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Bye bye. Peace.